Kwaje, mambo vipi? Karibu tena kwenye Perfect Bongo, langu jina ni Mo Junior, nahodha wa kipindi hichi, na leo tupo katika mitaa Mbande hivi sasa. Tumekuja kufuata nini? Nipo na Big Brother hapa. Big Brother, inakuwaje?
Ah, safi. Harakati zinaendaje?
Good kabisa. Vipi harakati za hapa?
Ah, unyama kama kawaida.
Good kabisa. Tuambie unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Ah, kwa majina naitwa Don Prince TZ, mwanamuziki katika kizazi kipya sasa hivi.
Ndio, unajishughulisha na mziki. Mziki wa aina gani?
Yeah. Naimba Bongo Flava, piano, singeli.
Singeli.
Yeah.
Ndio. Sasa Don Prince, kwa upande wako umelisikia sakata la Zuchu na Diamond kuachana?
Ah, hilo sakata nimelisikia.
Umelisikia. Kwa upande wako umelichukulia vipi hilo sakata?
Ah, kwa upande wangu mimi so sijali affect kisawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia Diamond ni mwanamuziki ambao hata mtoto anamjua na Zuchu ni mwanamuziki ambao mtu yote anamjua. Ila wanapozingua wao ni kufanya mahusiano ya kimapenzi na kazi. Yaani unachanganya mapenzi na kazi. So wanatutoa katika situation ambayo ni nzuri, wanatuharibia. Hata ambao wanaotamani kujiunga katika mziki wanawaharibia, kwa sababu mtu hawezi kujifunza kupitia wao, ila wanapotosha jamii. Je, mwanao ukija kusikia amejiunga katika sakata la mziki atakuwa anajihusisha na masuala ya kimapenzi thabiti ili kufikisha ndoto zake. So wanakuwa wanachafua society kwa sababu sio kila kitu nakiweka mtandaoni.
Mambo mengine unabidi ufanye private.
Private kuna mambo kama sio kwa society kila mtu anayaona.
Ndio. Sasa kwa tumeona Diamond amekuwa na mahusiano na amemwahidi vitu vingi sana Zuchu. Na kwa upande wa Zuchu, unafikiri anahamasisha nini au anahamasisha nini wasichana wenzake ambao na wao wanataka kufanya mziki, lakini wakiangalia katika platform kubwa kama zile, ukienda labda ujihusishe na mapenzi ndio uwe kama msanii mkubwa?
Anahamasisha biashara kwamba mwanamke ni kama kitega uchumi, na maana ukimtumia vizuri lazima upate chochote, lakini sio ni kama anaelimisha kwamba yupo katika kazi kama kazi, kwa sababu kazi zake ni nzuri, ila sasa ameharibu kujitangaza kwamba yeye ndo kila kitu katika section ya Diamond.
Unahisi mapenzi na kazi ukichanganya hivyo vitu vinaweza vikaharibu kazi?
Ya, inaweza kuharibu asilimia kubwa, ni different yetu kabisa. Kwa mfano wewe unaweza ukawa una mwanao, mwanao akakutia loss kwenye biashara yako, utasema mwache kwa sababu ni mwanao? Sasa ndio ilivyo.
Sasa na kwa wewe ikitokea na wewe imetokea situation kama iliyomkuta Diamond Platnumz, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanamuziki.
Inategemeana, sio kila mtu yupo katika pati moja. Siwezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu kwanza mimi sielewi masuala hayo. Wao wanaamua kufanya hivyo na mengine sio kwa ajili ya kutrend, unakuta mambo mengine hapo serious. Kwa hiyo kama ni mtu afanya trending, kumbe ni kitu cha serious.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako hauhisi kama hizi ni kiki?
Ah, hizo inaweza wakatumia kama kiki, lakini wanachafua, ni uhalisia wanachafua hali ya hewa.
Wanachafua hali ya hewa. Basi sawa. Sasa Don Prince, umefanya nyimbo ngapi mpaka sasa?
Yeah. Ah, nimefanya ngoma kali na nyingi, nimefanya Dogo Elisha, nimefanya na Dakota MC na wasanii mbalimbali wapo ambao nimefanya nao wakubwa. Yeah, ila ndio hivyo tu, tupeane support kufuatiliana katika blogi zetu. Unaandika Don Prince TZ, unakutana na ngoma zetu kali na zinazidi kutrend. So watu ukisema unijui ni wewe, lakini wenzako wananijua, sio lazima unijue.
Kabisa.
Yeah, na sio lazima ufanye ninachofanya.
Kabisa.
Kikubwa ndio hivyo. Labda
Unaweza ukatupa labda kakionjo labda kama mstari Yeah.
kionjo. Yeah, vionjo vipo vingi, labda nikupe labda moja hapo. Kwa lumenishikaga mama yo, sina do mwenzio, uno lako nyonga bodi kalio, ndo na date mwenzio, upo sexy le mbaya, hilo jicho legelege, kama unatima fire, oh yeah, yo. Akatafunua akaweka, tingisha hapo kati generator, kama ngumu tunaweka mafuta kama ikikwama. Ya, inatosha kiasi fulani.
Waka Don Prince oya. Kama alivyosema Don Prince, mfuatilie katika digital platform zake. Facebook unatumia kama nani?
Natumia Don Prince TZ, Don Prince TZ.
Instagram
Kokote unapoingia TikTok, sijui nini kila kitu, yani Don Prince TZ.
popote, YouTube unapatikana pia. Hadi YouTube pia.
Ya, kazi zote zipo.
Ndio.
Bila kuchoka, tunakutana, tunasebenza, maisha yanaenda. Ya.
Basi sawa, mimi sina la kusema sana. Tukajiunge na wenzetu wengine tuone maoni yao nao wanasemaje kwa upande wao.